Kwa watu wote walio duniani, itakaseni mioyo yenu, muwe safi siku zote, mwepuke ghadhabu, lieni na kuomboleza kwa uchungu mkitubu, mtasamehewa. Ewe mwanadamu, ioshe moyo wako, usiwe na uovu, ungama uovu wako mbele zake Mungu wako, utasamehewa. Mawazo yako mabaya uliyo nayo yatoka kwako mpaka lini? Ewe mwanadamu, ioshe moyo wako, usiwe na uovu, ungama uovu wako mbele zake Mungu wako, utasamehewa. Mawazo yako mabaya uliyo nayo yatoka kwako mpaka lini?
Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Jina langu ni Reverend Kigori wa kanisa la AIC Likoni. Ujumbe wetu wa leo ni kutoka katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 4 na kuendelea hadi mstari wa 9. Nitasoma. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Hapa Musa akiwa anawaongoza wana wa Israeli katika safari yao, walipatikana na njaa iliyokuwa nyingi zaidi na wakaanza kulalamika. Basi ndipo Mungu akamwambia Musa ya kwamba nitawanyeshea mvua ya chakula na kila mmoja ataokota kulingana na kiasi ya siku. Mkate huu ulioonyeshwa kutoka mbinguni unaitwa mana. Kilikuwa ni chakula maalum kilicholetwa kimiujiza na Mungu kutoka kwake mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli ili wale wasiweze kusikia njaa. Alipenda kuwalisha watu baada ya kutoka katika nchi ya Misri, maana yeye ndiye waliyemtegemea. Chakula hiki kilikuwa kitu cheupe, kilifanana na barafu, chenye mfano wa theluji, na ladha yake chakula hiki ilikuwa kama ya asali ya nyuki. Ukisoma Hesabu 11 na mstari wa 7. Ugawaji wa chakula hiki cha mana ulikoma mara wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya ahadi, ambapo vyakula vingine viliweza kupatikana katika nchi hiyo ya ahadi. Yoshua 5 na mstari wa 12. Mana ilikuwa mfano wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye kama chakula kilikokuwa cha kweli kitokacho mbinguni. Yesu Ndiye mkate wa uzima. Ukiangalia Ufunuo 2:17 na waangalie usome pia Yohana 6 mstari wa 32. Hutoa uzima, tena ni uzima wa milele. Yesu ni wa uzima, na hivyo basi tunastahili kumwamini Yesu Kristo, maana yeye hutoa uzima ulio wa milele kwa wale wote wataweza kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. Na tuombe. Mungu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu wa miujiza. Tunaona ukiwatendea wana wa Israeli miujiza ya kuwanyeshea chakula toka mbinguni, na kila mmoja akaokota kadri ya jinsi alivyohitaji, na hivyo wakala na wakawa hawasikii njaa tena. Baba wa mbinguni, ulimtoa mwanao Yesu Kristo kuja ulimwenguni, akateswa na akafa kwa msalabani kwa ajili ya dhambi za walimwengu. Baba Yesu, tunamfananisha na chakula hiki cha kawaida ambao kilinyeshewa na Mungu kwa wana wa Israeli, ya kwamba yeye ni chakula cha uzima. Baba, maana yeye tunapomwamini anatupa uzima wa milele. Baba, kaweze kutusaidia ili tutembee na huyo Yesu wa uzima, maana yeye alijitolea kwa ajili rafiki zake ambao walikuwa wenye dhambi ili awe kwa ajili yetu sisi. Baba, waliomwamini wakaweza kusamehewa dhambi zao. Baba, ukaweze kutusafisha na damu hiyo ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Na yote tunaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Namba yangu ya simu ni 0722886963. Ukitaka kuniona, ukinipigia kwa hiyo namba utaweza kuniona na tutazungumzana pamoja nawe. Na pia namba yetu tunaotumia kwa sadaka zetu, kurushia sadaka, ni ya Harrison Ngui 0720 278114. Okay, huyo ndio mweka hazina wetu wa kanisa letu.
Enyi watu, hamniogopi mimi, hamtetemeki mbele za uso wangu, wasema Bwana. Niliyetenganisha bahari na nchi kavu kwa amri yangu ya daima. Kwa nini mmeniasi mimi?